Wasukuma wanaongoza sana kwa kuoa na kuacha. Watani zangu mko hapa na vijana wa bodaboda mko hapa na mwenyekiti wa bodaboda uko hapa. Leo mtu ameoa leo, lakini akifika miaka miwili mitatu amezaa na mwenzake watoto wawili, watoto watatu, anaongeza mwingine, anamwacha yule. Amejenga nyumba, nyumba amejenga pamoja. Mwenzako alikuwa anauza nyanya, lakini wewe ulikuwa unahangaika na kutafuta senti huku na kule. Ukishatafuta mwingine unamwacha huyu, unamtelekeza tena. Wakati mwingine unamwambia toka kwenye nyumba, wakati mmechuma wote. Sio sawa. Hilo pia ni mojawapo la unyanyasaji wa kijinsia, na mko hapa mnaosimamia haya. Mimi kila leo napata kesi za namna hiyo, ambapo nasema kama jamii yote tukaamua kusimama pamoja, kama ulikuwa na uwezo kuwa na wake watano, basi kabla hujafikisha wake watano, Yasini, ujipange, ujue kila mke anahitaji pia afuge ng'ombe. Kama umefuga kwa mke wa kwanza ng'ombe 10, weka na kwa mke wa pili, weka na kwa mke wa tatu, kama una uwezo nao. Lakini katikati ya safari unamwacha, anaanza kuteseka, unaanzisha mji mwingine, unamuondoa kwenye nyumba. Hapana. Ili tutende haki, huu unyanyasaji wa kijinsia sio tu watoto wa kike wanapewa ujauzito, yako mambo mengi. Hapa Yasini, mkurugenzi kwa Kivulini, kuna kina mama amepata nafasi ya kuwa mfanyabiashara wa kuuza mboga mboga, ana mume wake. Mume anapokwenda kuoa mke mwingine, kumbe pale katikati ya safari walinunua kiwanja. Sasa kwa sababu ameenda kuoa mke mwingine, anamwambia yule wa mwanzo, ondoka kwenye nyumba yangu, mimi nabaki mimi, nimeleta mtu mwingine atakaa hapa. Alafu kile kiwanja walichonunua anamwambia wewe huna haki. Hapana.